Naitwa Laiza, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV za saizi?
Safi, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Hivi ukapata bahati ukakutana na mchezaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Aziz Ki, hivi utamshauri kitu gani?
Mimi nitakachomshauri azidi kutupalaza tu ana Yanga. Tunamkubali na tunapenda performance yake. Mashabiki tuzidi kushikamana tu, kwa sababu wana Yanga na uongozi mzima wa Yanga unatupa laza, na sisi mashabiki tuendelee kushikamana na uongozi mzima wa Yanga. Yeah.
Poa. Za saizi?
Safi, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Mongo.
Hivi ukapata bahati ukakutana na mchezaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Aziz Ki, ni kitu gani ambacho utamshauri?
Kwanza mimi ni mshabiki wa Simba. Mimi ni mshabiki wa Simba. Ila nitakachomshauri Aziz Ki anatakiwa akaze. Ni mchezaji ambaye amechukuliwa na Yanga kwa gharama kubwa sana na kwa kishindo mpaka kufika hapa alipofika ndani ya Tanzania. Ikiwa Yanga wenyewe wakiwa wanaamini kwamba hili watakuja kuwaletea kitu tofauti ambacho kwamba wazawa hawawezi kufanya. Lakini mwisho wa picha anakuja kukutana na wamba wengine ambao kwamba yani wameweza kuteka nafasi yake na wanafanya vizuri, inafikia hatua mpaka yeye anakaa nje. Yaani kiasi anawatia masikitiko wana Yanga. Kwa hiyo anatakiwa akaze. Kitu sio kuongezewa. Yeye mwenyewe anatakiwa ajiongeze. Anatakiwa aone kwanza, wapi na feli. Wapi na feli. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa akae chini katika uwanja wa mazoezi na afanye kitu ambacho kwamba kitaleta manufaa mbele ya wana Yanga na furaha na kuzidi kumwamini, ili asiwe anasugua benchi akaotesha nani jezi nani bukta zile vilaka. Yeah, benchi sio zuri.
Fresh. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, uko fresh?
Niko fresh, uko poa?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Ali na Parang'anya.
Hivi ukapata bahati ukakutana na mchezaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Aziz Ki, ni utamshauri kitu gani?
Kwa ushauri wangu mimi ule kwa vizuri zaidi, azidishe mazoezi. Kwenye mazoezi afanye vizuri, kwa sababu mwalimu anakuamini baada ya mazoezi kuonekana mazoezini kwamba unafanya vizuri kwenye mazoezi. Acheze mpira. Kwenye mechi fitness yuko vizuri na ana akili ya kujua ya kusoma mchezo, lakini kuna vitu vimepungua ndani ya mwili wake. Avirekebishe na asome, asikae kuboteka kuangalia Watanzania na wenzake wanacheza nini. Ana atambue, mimi namwambia hapa ukweli, atambue Stefano kwamba Watanzania tuna kitu kimoja tu, kuna kitu tunaita miba. Akiangalia sana, hakuna Tanzania hii mchezaji mzuri zaidi yake. Mimi nasema hapa ni mshabiki wa kweli, ni mchezaji mzuri sana, lakini watu washamfanya mambo yale, anashindwa kuperform uwanjani. Anaweza akakosa vitu kuvifanya kuwapa furaha wananchi na kuwapa furaha klabu yake kwa sababu ya mambo fulani ndani nje ya uwanja. Hilo akaye akijitambua kwamba anahitajika na wananchi wafanye vyema ili wananchi wapate furaha. Furaha yake yeye au kucheza kwake vizuri kwake yeye ndo furaha ya nchi na ndo furaha ya wananchi. Kwa hilo ndo maoni kwangu mimi, mazoezi, juhudi na aongeze fitness ndani ya uwanja na afanye awe makini ya kucheza mpira, asiwe katika wakati kwamba kila sehemu ya goli atoe pasi, sehemu hii afanyeje. Hata mwingine naye mimi naweza nikamlaumu vile vile, Mayele naye uchoyo aache.
Fresh.
Asante sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Kwema dadangu.
Kwema, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkuta Saidi aka Mpila Pesa.
Hivi ukipata bahati ukakutana na mchezaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Aziz Ki, utamshauri kitu gani?
Aziz Ki kwanza sio mchezaji mbaya kwa Yanga wenyewe wanavyomzania. Aziz Ki ni mchezaji mzuri tena mwenye kiwango cha juu. Sema mipango ya mwalimu. Mwalimu mara nyingi anakuwa na mipango yake katika kupanga mechi zake. Mara nyingi anaona anapokuwa kuna mfano kuna mechi ngumu, kwanza unamweka mchezaji nje kama Aziz Ki, kuna mipango yake, anaangalia kama mechi hii itakuwa ni nzito sana, ndo anamuingiza kuja kwenda kumaliza mechi. Mimi ni mshabiki wa Simba. Yaani akiona mechi hii imekuwa nzito au mechi hii imekuwa ngumu, sasa Aziz Ki si mchezaji mkubwa, anapokuwa nje sasa anasoma mchezo. Hapa kuna kwenye mapungufu ni wapi? Hapa nikimuingiza Aziz Ki mapungufu anaenda kama ile mechi ya Yanga kufuzu ile ya kule Tunisia. Unaona alivyofanywa sababu Aziz Ki, na kweli kaenda kufanya, kaangalia mapungufu ya ile timu wanacheza wana mapungufu eneo gani.
Kwa hiyo mimi sioni kama Aziz Ki ana mapungufu yote. Aziz Ki ni mchezaji mzuri, ila Aziz Ki kukaa benchi kwa washabiki wanavyodhania, wanaona kama Aziz Ki amekuwa benchi kutokana na kiwango kimeshuka. Hapana. Mwalimu Nabi ana mipango yake, na ndio maana umeona mimi katika makocha ambao nawakubali mimi nikiwa kama Simba Sports, yule Nabi namkubali kwa sababu kwanza hana ubaguzi na mchezaji yeyote. Anajaribu kupanga wachezaji wote, kila aina ya mchezaji anampa nafasi. Kila mchezaji anampa nafasi kwa ajili ya nini? Kwa ajili kuna mechi zingine kesho kunaweza kuwa umepata majeruhi. Umepata majeruhi unajua unampanga kama sisi mfano Simba kapata majeruhi Kapombe, tunaweza kuumiza kichwa, tutampanga nani namba 2? Lakini yule hana wasiwasi huo, kocha yule ashatengeneza wachezaji zaidi ya 5 6 ambao wanakava zile nafasi. Kwa hiyo mimi nasema Aziz Ki ni mchezaji mzuri na wala hajashuka kiwango na yuko vizuri tu. Kwa mimi hapa.
Fresh.
Nashukuru sana.
Asante.